Mashabiki bado wanaendelea kumchokoza Fayma ama kucomment katika posti zake ambazo anakuwa anaziachia kipindi hiki mara tu baada ya yote kutokea kati ya Rayvanny pamoja na mpenzi wake Paula, japokuwa mpaka sasa hivi hatuna uhakika kama ni kweli penzi lao halipo ama tu wanafanya hivyo kwa sababu tu zao binafsi, aidha ni kiki ama wameamua tu hivyo kuunfollowiana. Unafahamu hata Wema Sepetu na Diamond Platnumz, unajua sometimes ni maamuzi tu kwa wapenzi, sio lazima kila mmoja awe yani I mean, sio lazima kila mmoja amfollow mwenzake. Kuna wengine ambao yani hivyo wanaweka makubaliano kwamba mimi sitaki ni kufollow wala sihitaji kuona kitu chochote kutoka kwako, ila mawasiliano yapo na mahusiano yapo. Like Wema Sepetu alishawahi kusema kwamba sisi tulipokuwa kwenye mahusiano na Diamond tulikubaliana hamna mtu kumfollow mwenzake, na mpaka leo hii Wema Sepetu anakuambia mimi sijamfollow Diamond Platnumz kwa sababu yalikuwa ni mapatano, kwa kila mmoja, hakuna ambaye alimfollow mwenzake. Kwa hata wao huenda wamebadilisha tu lifestyle, sema tu watu inakuwa ni ngumu sana kuelewa kutokana kwamba tunaishi kwa kukariri, kwa maana kwamba ukiona tu jambo fulani limefanyika ama limetokea, basi kabisa unajijibu mwenyewe, kwa maana yani kwamba hiki kimefanyika, basi ni ishara ama dalili ya jambo fulani, especially kama hayo ambayo yametokea kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Moja kwa moja watu wamefikiria kwamba kuna jambo, yani kuna namna from nowhere tu hakiwezi kutokea kitu kama hiko na issue nyingine kama hizo. Sasa bana, Fayma sasa hivi watu ndo wameanza kumuita eti yeye ndiye mke halali wa Rayvanny, lakini kuna mwingine huku, unafahamu Fayma mara nyingi sana anapendaga sana kujisifia na watu wengine wanamwambiaga ungekuwa mzuri ungeachwa. Sasa hiyo comment pia katika posti ambayo aliiweka jana ilikuwepo. Sasa kitu ambacho amekijibu Fayma utafurahi na roho yako, lakini kuna huyu hapa ambaye amemuita Fayma kuwa ni mke halali, na hii yote ameanza kumuita mara tu baada ya haya yote kutokea, kwa sababu sasa hapa ndo utajua ujui. Kuna wale timu Paula sasa hivi wameanza kurudi kwa Fayma baada tu ya kuona kule sasa hakuna kitu, kwa ngoja tu turudi kwa yule yule ambaye tulikuwa tunamshabikia. Kwa sasa hivi credit zote anapewa Fayma. Wengine wanampongeza kweli, hongera mama, umefanya juhudi sana ama umepambana vya kutosha mpaka kurudisha penzi lako. Of course pengine hata si yeye ambaye amesababisha hayo yote kutokea. Kama huyu hapa alicomment kwenye hiyo post ambayo yeye alishare, Fayma hapa tunamuona yeye Fayma pamoja na huyu ambaye ni bibi. Ni bibi, lakini pia kwa upande mwingine hapa tunamuona amembeba Jaden, yani amembeba mtoto wao. Sasa watu wengine wakafikiria isije ikawa huyu ni mamake Rayvanny, ila huyu anajifanya kumuita bibi ili mradi tu, yani hapa ni kama anatuficha ficha, kwa maana kwamba isije ikawa huyu ni bibi yake Jaden, kwa sababu tunavyofahamu kwamba yani bibi wa Fayma kweli aweze kuonekana hivyo anavyoonekana, kwa sababu ni kijana. Ukimwona hivi mtu unaweza kusema kama ni shangazi wa Fayma ama ni mama yake, lakini ndio hivyo anatuambia ni bibi. Ameandika I miss you grandmother angu mzuri nyie, alafu Wasambaa wazuri asikwambie mtu. Kwa huenda ni bibi yake kwa sababu wao ni Wasambaa, kwa hiyo hata huyu pia amemuita kuwa Msambaa, kwa anasema Wasambaa ni wazuri asikwambie mtu. Ni posti ambayo aliweka jana usiku na ina like, of course yes. Aliweka pale then ina like 64,000 na comment 1200. Na sasa katikati ya hizo comment kuna huyu hapa alisema mke halali wa Rayvanny, watu wakaanza kuguna mke halali kwani waliwahi kufunga ndoa wapi? Kuna tetesi huko nyuma zilikuwa zinasema kwamba Fayma pamoja na Rayvanny walifungaga ndoa ya kikawaida tuseme, sijui ya kimila sijui ya nini, yani sio ile kwamba tunaenda kanisani ama tunafanya. Na unafahamu Fayma alibadili dini kwa sababu ya Rayvanny, alikuwa Muslim akabadili dini akawa Mkristo kabisa, na ndio maana hata katika baadhi ya posti zake sometimes utakuta anataja mara Yesu mara nini. Kwa hiyo alishatoka kule kwenye Uislamu na kuja kwenye Ukristo kwa sababu tu ya nani? Ya Rayvanny. Kwa hiyo pengine kwa kipindi hiko huenda ndo walifunga ndoa. Na sheria inakwambia ukiishi na mwanamume kwa miaka miwili basi hiyo tayari ni ndoa. Yani ijapokuwa tu ni vile haijahalalishwa lakini ndo hivyo. Sasa na wao wameshawahi kuishi muda mrefu sana zaidi ya miaka miwili wakiwa wapenzi, na ndo kama hivyo wamepata mtoto. Kwa hiyo ndo maana hao wengine wanasema ni mke halali wa Rayvanny. Sasa hakuna kubisha wala nini. Rayvanny ameamua ajibakie tu kwa mke wake kwa sababu bana kurandaranda huku ehe. Kwa wengine hapa aka comment akasema cheti cha ndoa anacho. Anasema wewe ambao unamwambia huwe ni mke halali, je, cheti cha ndoa anacho? Ukija sehemu nyingine huyu hapa anasema hapo sasa wazinifu kwa kupeana vyeo bwana. Mwingine akasema wameishi zaidi ya miaka miwili kama mume na mke, kwa sheria za serikali ni mtu na mkewe. Haya, mwingine hapa alikuja akacomment akasema Nyote mnapendeza. Huyo ni mama ya kwako ama ni shangazi? Fayma akajibu akamwambia ni bibi. Huyo anasema wazuri tena sana, tujivunie kuwa Wasambaa. Huyo akacomment akasema mpaka saa ya Rayvanny umesharogwa we na chui. Mwingine hapa akaja akacomment akasema kama nyie ni wazuri mbona uliachwa? Akamwambia sasa Fayma kwamba kama unajitapa kwamba ni mzuri sasa mbona uliachwa? Fayma akamjibu akamwambia wameachana Kanye na Kim, itakuwa mimi. Jamani jamani. Baba anakuambia yani kama kuachana sijaanza mimi. Kuna zile couple ambazo ulisema kabisa hizi sidhani kama watakuja kuachana. Na walikaa muda mrefu kweli, na ulikuwa unaona bondea wameachana. Kanye pamoja na Kim Kardashian. Anakuambia itakuwa mimi, sembuse mimi nisiachwe. Can you imagine? Kwa kwake ni jambo la kawaida, wala si kihivyo, halijamuumiza kihivyo na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu kama anakiri hivi kwamba wameachana yani kwamba wameachana hao Kanye na Kim, itakuwa sembuse yeye ama itakuwa yeye asiachane na Rayvanny. Na maana kwa namna moja ama nyingine anataka kutuambia kwamba yeye sio sababu ya Rayvanny na Paula kuachana. Yani huenda wameachana kwa sababu zao wenyewe, ila yeye hayupo, ina maana hata yeye pia aliachwa. Kwa hiyo kama huyo mwenzake pia ameachwa, basi hiyo ni kwa upande wake yeye. Kwa hiyo wote sasa hivi tuseme wameachwa. Sababu nilikwambia kwenye habari iliyopita, nikakwambia najaribu kuwaza kusema kwamba Paula ndiye kweli kazingua na anafahamu kabisa kwamba pale ndiye yule sponsor alikuwa anamsaidia kwenye kulipa ada. Leo hii ukorofishane na mtu ambaye unaona kabisa ndiye anayekusaidia. Hivi kweli kuna maisha tena hapo? Kwa hatuwezi kujua. Lakini yeye kwa upande wake Fayma ni kama ni jambo la kawaida tu kwamba ameachana Kim pamoja na Kanye, sembuse yeye kuachana na Rayvanny. Kwa upande mwingine tunaweza tukaona kabisa kwamba yeye pamoja yeye yani sio chanzo labda cha wale kuachana, na sio kwamba Rayvanny ametoka kule ili aweze kuja huko. Huyu mwingine akasema hajaachwa, ni changamoto za mapenzi tu, ila kumbuka uzuri hauhusiani na kuachwa, muache mdogo wetu wa Kisambaa. Ehe, huyu hapa mwingine akasema mambo ya uzuri na mapenzi yameingiliana wapi? Kabla huja comment anza kufikiria basi, mnakera. Kwa comment ndo kama hivyo. Huyu hapa anasema kabisa dear, you very quiet, lakini yule Mnyakyusa anakuzeesha bana. Emtumia uzuri wako Faivan, achana yule boy, sio level zako. Na Ivan, watu wengi sana wamecomment hapa, nimeona comment ya my math akaja hapa akaweka vimoja vya makopa, then Fayma akamwambia dada Mai. Mwingine akasema ila sisi wanaume Mungu anatuona. Rayvanny sijui kafeli wapi, mwanamke mrembo kama huyo, ila mtoto na mtoto kamzalia maskini. Huyu hapa anasema wazuri alafu umeachwa, tafuteni pesa tu mheshimike. Kondo hivyo. Mwingine akasema eti Wasambaa wazuri, yani unatuona sisi hatuwajui, wana tabia mbovu sana na sio wazuri hata kidogo. Yani ukioa ukolewa na Msambaa ni mateso, tabia zenyewe chafu, mnawezana wenyewe kwa wenyewe, usijisifie uongo hapa. Kondo hivyo bana. Fayma always ni mtu wa kujisifia sifia. Kwa hiyo huyu hapa ni Fayma kwenye picha ya pamoja na bibi yake pamoja na huyo hapo Jaden, na anakuambia kwamba amemisi bibi yake, huku wengine wakianza sasa kumuita kwamba yeye ndiye mke halali sasa wa Rayvanny. Ndicho ambacho walikuwa wanakijua na wataendelea kukijua sasa hivi, kwa sababu ndo hivyo, kutokana na yale ambayo yametokea na issue nyingine kama hizo. Sasa je, na wewe pia shabiki wangu naye nisikiliza hapa, mdau wa Hot Chamber, je, unaamini kwamba Fayma ndiye aliyepindua meza? Je, ndiye aliyeurudisha mpira kwake, ama yeye ndiye aliyefanya manuva mpaka Rayvanny aweze kurudi kwake, ama tu wale wameachana kwa sababu zao na pengine labda hawajaachana? Hebu drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.